Mtaani EASTLEIGH, wenyeji wakiwa wamejitokeza kwenye harakati za kuwanasa washukiwa watatu wa wizi waliokuwa wameingia ndani ya jumba la biashara la Mega kuiba nguo kadhaa kabla ya juhudi zao kutibuka. Mmoja wao alinaswa na mtego wa wenyeji na kupokea kichapo cha mbwa. Lakini jamaa huyo aliponea kifo baada ya maafisa wa usalama kumnusuru kutoka kwa makali ya wenyeji waliojawa ghadhabu. Washukiwa wengine wawili walifanikiwa kukwepa wasijulikane walikoenda.
Tangu usiku kuna wakora walijifungia hapa ndani wakitaka kuiba, na walifanikiwa kuiba, wakachota nguo wakarusha pande ya shule huko nyuma, lakini wakafungiwa na wananchi ambao walikuwa wanafanyanga kazi hapa ya maduka na nini na nini. Amefaulu kushika mmoja na amepigwa kidogo na wananchi, lakini mapolisi wamekuwa wakamnusuru na amepelekwa kituo cha Pangani kwa mahojiano zaidi, pamoja na hizo nguo alikuwa ameiba.
We are surrounded by about 3 police stations. But what kind of these things is happening? Eventually, you don't compare if we have enough security, because there are not enough police patrol.
Hii ni mara ya sita kwa jumba la biashara kushuhudia kisa cha uhalifu katika mtaa wa EASTLEIGH. Hii ni mara ya tatu kwa jumba la biashara la Mega kushuhudia kisa cha uhalifu, huku wenyeji wakionekana wakilaumu maafisa wa usalama kwa kushirikiana na wale wanaoendeleza visa kama hivi. Mtaa wa EASTLEIGH umenoga sana kwa shughuli za biashara, lakini ukosefu wa usalama umekuwa ukiuandama kila uchao. Hayo yanawadia wiki kadhaa baada ya washukiwa sita wakiwemo maafisa wawili wa polisi kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma ya kupora maduka 60 katika mtaa wa EASTLEIGH. Vincent Oduor, QTV.